Mama panda hapa. Wewe nakupa nafasi ya kuendelea. Au mnaongea? Karibu mama, karibu, karibu pita. Hebu pisha mama pita hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunataka hizi flash ambazo ziko hapa uzinunue. Chukua yako moja pale. Oh. Nani mwingine? Mama jamani. Uko tayari? Bwana asifiwe sana. Sasa jamani, hizi flash tunataka tuende tu haraka haraka tumalize hii biashara. Sawa jamani? Ngapi? Oh, ngoja basi. Hii haipo. Nataka watu watatu. Watu watatu tu. Nataka watu wengine watatu. Watu watatu tumalizie haraka haraka. Watu watatu. Watu wengine watatu. Pastor ameshapata? Oh, uko nayo? Flash. Jamani leo watakao nunua hizi ndio watakao 700, 800, 1000 unaweza. Lakini hapa unaweza ukainunua 10,000. Unaweza Reverend. Karibu. Tunataka tumsikie mama. Weka microphone vizuri mama, weka microphone vizuri.
Kwa niaba ya kusapoti Tumaini Choir naenda nunua flash kwa
Tunaambili. Wale wasiojua Kiswahili, wasiojua Kibembe ni 3,000. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ameongea Kibembe. Wasiojua Kibembe.
flash kwa 1000.
Mama sasa unaona. Ngoja. Hii flash kusema kweli angalau tuende juu kidogo, sijui jamani. Kwa hiyo mama unaonaje ukijitahidi tu kidogo? Sioni flash. Nakurudishia microphone. Nakurudishia microphone hii. Afikiria kwanza. Mama nikupa fikiria. Haya, barikiwe. Nipe 1000 yangu.
Bwana asifiwe. Si vibaya, ni vizuri kuchangia hawa kwa sababu moja sana kubwa, albumu yao inaitwa Nyumbani ni Nyumbani. Lakini ni kweli nyumbani ni mbinguni, lakini vile vile nyumbani ni Kongo. Hakuna shida tukijua nyumbani ni nyumbani. Mimi kwa kuchangia albumu ya Bwana Tumaini Choir, baada ya 1 week secretary au ndugu hapa pastor kuja kwangu nitakuchangia shilingi 4,000.
4,000. Mama makofi kwa ajili ya Mungu. Haleluya! Bwana asifiwe. Jamani, nimesema hapa tuko madhabahuni, si ndio? Hakuna mchezo, hakuna utani, hakuna masiara kwa Mungu, si ndio jamani? Unachosema lazima uhakikishe unakitenda. Bwana asifiwe.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tumsikize tafadhali. Huyu ndio mzee anasimamia Wabondo hapa Kakuma. Kabila lote la Wabondo linasimamiwa na huyu bwana. Karibu sana Michael Mtange.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, nimekuja nimepata mwaliko ili kwamba niweze kufika na nione vijana wetu wanafanya nini, na ni mara yangu ya kwanza kabisa kualikwa kupata mwaliko kwa sherehe kama hii, na sikujua haswa kitu gani kinaendelea na nini wanafanya, lakini kwa fununu ambazo nilikuwa nazo, nilikuwa labda nimeandaa 2,000 kwa mfuko, Hii kuona vile wamependeza,
Yes. Yes.
nimeongeza zingine mbili ambazo mtakuja kuchukua nyumbani.
Amen. Haleluya. Sasa ngoja kwa hiyo 2000 utakuja kwa mfuko hapa, si ndio? Tupe hiyo 2000 kwanza ikae kwa mfuko pia, alafu hiyo 2000 tutafuata. Haleluya. Jamani, huyu ndio baba wa Wabondo hapa Kakuma. Haya, Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nataka niwaambie kitu kingine. Huyu mzee mnayemuona hapa mbele yangu, mimi na yeye ni ndugu. Tunatoka kabila moja, tunatoka ukoo mmoja, tunatoka Washikuma pamoja. Sasa nikimwona amesimama, najiona kama mimi nimesimama hapa. Na akisimama huwa anasimama kweli, si ndio jamani? Nani amfahamu Malilo? Kuna simfahamu Malilo hapa? Kuna simfahamu Malilo? Huyu ndio Malilo. Haya, karibu. Amen. Amen.
Pia na mimi nasimama hapa kwa kusapoti hii siku kwa niaba ya kulingana na jinsi walivyoimba na jinsi wametoa hii title yao ndani ya nyumbani nyumbani tia sana.
Turudi nyumbani. Nyumbani, nyumbani. Amen.
Kwa hiyo sijui kama wameimba kwa roho moja.
Kabisa.
Nyumbani ni nyumbani, nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kongo, nyumbani ni mbinguni, nyumbani ni kwa Yesu.
Kwa hiyo na mimi nasapoti kwa 5,000.
Amen.
Sasa hivi nitatoa 3,000, kwa wiki 2 nitatoa 2,000.
Amen. Amen. Hatujakuelewa vizuri hapa. 3000 uko nazo hapa sasa hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa mzee Malilo. Katibu, chukua 3000 hapo kwa mzee Malilo na 2000 tutachukua pale Sabini. Na mimi mwenyewe nitakuwepo. Bwana asifiwe. Tuko na mtumishi wa Mungu kabisa. Huyu bwana nampenda, ni ndugu yangu kabisa. Jamani, si mnamuona alivyo? Amependeza hajapendeza? Hii suti kwa haraka haraka ukipiga hesabu si chini ya dola 200 zimeanguka. Hii suti ukienda haraka haraka si chini ya dola 200, kiatu nini, yuko sawa jamani. Uongo? Si kweli hiyo? Yuko sawa, si ndio? Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi Alonda Almasi, mtumishi wa Mungu, na sitaki niseme uongo na niko madhabahuni.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasapoti na mimi shilingi 3,000 na niko na shilingi 2,000 hapa, na wataenda kuchukua shilingi 1,000.
Amen. Barikiwa sana. Makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Barikiwa sana baba. Katibu, chukua 2000 hapa, 1000 hata nyumbani kwake nitakupeleka mimi. Usijali. Furaha, furaha. Ah bwana, wewe usiniangushe leo bwana. Mbona umekauka huko nyuma vipi? Maji yako levo. Wazee baadaye. Mama, mama. Mama huyo. Mama huyo, mama, mama huyo, mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa niaba ya kwaya Tumaini, mimi tena kama mwimbaji wa Tumaini ambaye nimefanya gharama za uimbaji, roho, nguvu na akili na pesa, nikaenda kurekodi, lakini tena kwa ajili ya kanisa, kwa sababu tena tuko kwenye uongozi wa Tumaini, mimi nitakuwa na 3,000.
Ah? Yes. Ndio. Kweli. Tutie moyo mama leo eh. 3,000. Makofi kwa ajili ya mama. Ni kweli kabisa. Najua mama amefanya sapoti kubwa, lazima atakuwa ametoa sapoti kubwa. Ile 3,000 utaipata hapa hapa mama au namna gani? Ipo. Iko 1,000 eh? Haya, katibu, chukua 1,000 hapa, 2,000 nitachukua kwa mama baadaye. Mimi mwenyewe ndo nitaenda kuchukua hiyo. Karibu.
1500. Mama huyo, hiyo 1500 ipo hapa mama? Ipo eh? Katibu, chukua 1500 kwa mama, hana deni huyo. Ah? Vijana wenye nguvu. Biblia inasema amewaandikia vijana wenye nguvu. Nimeandikia ninyi kwa sababu mna nguvu.
Na nguvu.
Na mwenye nguvu ndo ana pesa, si ndio?
Kweli.
Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa mimi niko na flash. Nishaichukua. But nataka haya, kama kuna mwenye yako anaweza kidogo asimame.
Huyu jamaa anatupeleka wapi? Yuko sawa?
Mimi nitatoa hela zangu, lakini nataka kama kuna mwingine asimame hapa.
Haya.
Mwenye anataka hii.
Kuna mtu anamlenga hapa hapa hapa. Kuna kidole chake, kuna mtu anamlenga. Usitupotezee muda bwana, nyinyi mmeshapangana mje mmalize biashara. Usitupotezee muda, fanya haraka.
Hey, hakuna vijana wenye kuna nguvu hapa, guys. Hakuna. Simkuje kama huko haki. Ona watu jamani.
Wote ni wazembe.
Hakuna. Oh.
Hakuna. Hakuna. Karibu. Maliza biashara yako mwenyewe.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Nilichokuwa nataka, mimi sikuwa nahitaji hii flash, nilikuwa nataka nitoe kwa flash yangu, alafu mwenye atakuwa hapa, mwenye angesaidiana na mimi ndio angechukua hii flash ni ya 16 GB. Imagine. So nitaenda nayo, poleni. Sasa nitatoa msamahani kwa ajili ya baba yangu alitajwa hapa John Mambo.
Kwa ajili?
Ya baba yangu John Mambo alitajwa hapa kwa sababu ya shughuli za kifamilia na vinginevyo. Lakini sasa mimi mwanae nitachukua kwa 5,000.
5,000.
Yeah.
Hiyo ni fungu lako. Ngoja tuende taratibu.
Ndio.
Usije ukanifanya mimi unaniwekea ukuta nisimtafute John Mambo.
Hapana.
Nimesema na namba yake nitamtafuta mwenyewe. Hiyo ni ya kwako au umetumwa na John Mambo?
Sawa, kama hii ni ya kwangu.
Ni ya kwako.
Ndio.
Ubarikiwe.
Haya.
Katibu, chukua 5,000 hapa. Chapa makofi kwa ajili ya kijana wa John Mambo. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu malizana na vijana haraka haraka. Karibu kijana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Umekaa kama kihipo, kuhipo, kuhipo. Mara unanyosha mikono unataka kufanya hipo.
Kwa majina naitwa Matias Kulu Asukulu.
Watu wa nani? Asukulu, eh?
Niko hapa kwa niaba ya baba yangu Asukulu.
Babako ni nani? Asukulu.
Ndio. Na kwa ajili ya kundi hili nitawasapoti kuchukua flash hii kwa shilingi 4,000.
4,000. Chapa makofi kwa kijana. Mtoto wa mzee Asukulu. Mtoto wa mzee Asukulu. Haleluya. Chukua 4,000 kwa kijana wa mzee Asukulu hapo. Haleluya. Karibu. Huyu kijana kama kidogo unanyanyuaga chuma, eh? Unapiga chuma kidogo ndio? Vijana wenye nguvu unapiga chuma nini?
Hapana, sipigi chuma.
Ah, wewe.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Naona umejaza jaza kidogo kifua bwana. Una nguvu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, mimi kwa majina naitwa Wilonja Leonard. Ya, kwa jina la mpira wananiita Jordan.
Jordan. Ah, bwana.
Mimi ni mwanakwaya wa kundi hili hapa.
Yes.
Ya, nimejisikia kuwasapoti kwa shilingi 10,000.
Chapa makofi kwa ajili ya Jordan.
Ya, na la kumalizia ni kusema kwamba ningehitaji mtu ambaye atapokea pesa. Juu mimi nataka niende na system. Yaani hapa nalipa ni cash, sitaki deni.
Katibu! Kuja chukua keshi hapa bwana. Haleluya.
Jamani, si mnaona?
Hii ndio hiyo.
Basi tunaenda.
Ni hivyo ambavyo ndugu amesema ni kweli, lakini tu kwamba mambo yamekuwa finyo sana, ni moja hivi namna hiyo.
Ndio.
Lakini leo na leo
Na bado wengine huku nyuma wananipigia simu, mzee vipi tunakosa kabuku moja hapa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pamoja na hayo, ino baya ka iwa ita ii.
Aya kabuwa mchabiro minyembe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pamoja na hiyo ndio maana nimeona kwamba pamoja na mzigo huo, pamoja tunadaiwa na mengine, wacha nisimame hata kidogo nionekane na mimi.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ajili ya kwaya hii ninasimama na shilingi 3,000.
Amen. Hallelujah.
Amekata tiketi na ya nyumbani ni nyumbani. Huyu ambaye amekata tiketi si ndio amefika nyumbani? Asante sana.
Kama kiongozi wa kwaya Umoja, na hii ni kwaya ya wakubwa zetu ambao muda mwingi tukikuwa na changamoto tunawakujia wao na wanatusaidia kwa mambo mengi sana, ila sisi bado ni timu ndogo sana, lakini tutajitahidi kusapoti wenzetu kwa shilingi 1500.
Mnawakujia wao kabisa. 1500. Chapia makofi ya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Unazo hapa? Zipo.
Zitakuja tu kama Sunday kama.
Kuja kuwasalimia. Wangapi wananikumbuka?
Amen, amen, amen,
Kwa hivyo ni furaha kubwa sana.
amen.
Kwa hivyo haswa hatukujua ni nini kabisa kinatendeka hapa, lakini tulijua kuna kitu na tukatuma mmoja wetu aje aweze kusema nanyi.
Ndiyo.
Kwa hivyo naomba mama aje hapa asalimiane, alafu hiyo ingine tuhisi ni nini Mungu amesema.
Amen, amen. Amen. Amen, amen.
Hatupendi kusema kwa haraka, maana vizuri ukisema unafanya.
Ndiyo. Unafanya kabisa.
Salimiane.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Naitwa Tabitha. Nashukuru Mungu, Yesu ni Bwana katika maisha yangu, na kama vivyo hivyo mume wangu amesema, tukiwa Nairobi tulikuja kuwaombea.
Amen. Amen. Amen.
Mnanikumbuka pia? Tunafurahi kuona kazi ambayo wanafanya ya Mungu.
Yes. Amen.
Mungu awabariki na tuendelee.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo nafikiri tusikize ni nini Mungu atatuonyesha kupitia baba, tutaweza kufanya mambo mengine.
Yes. Amen. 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 Barikiwe.
Kabisa tulikuwa hatuna picha, lakini tunashukuru kwa yote.
Amen. Amen. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeambiwa kuna hawa watu ni ma VIP walialikwa wakapewa mwaliko ma VIP. So unajua watu wanakuaga na Nilikupita hapa sasa nikajua sasa yule bwana hujampa heshima yake. Karibu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Changie tafadhali. Yule ambaye amealikwa pale mbele ana nafasi pia ya kuchangia. Katibu! Tunaanzia hapo. Kuja hapo ndipo mwanaume. Utachangia hapo. Haya, twende.